Katika jamii kuna watu ambao wanapenda kuwa ni watu ambao wanaeneza shari katika watu, jamii ikitulia hawana raha. Kuna watu ambao watu wanapogombana ndio raha yao. Kwa hiyo ni watu ambao alfasaka, waovu, wenye kueneza shari katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa muongozo namna gani tuamiliane na watu hawa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, pindi watakapokujieni watu waovu na habari na taarifa, fatabayyanu ay fatathabbatu, takeni uhakika, hakiki habari ulizoletewa na mtu kabla ya kuzifanyia kazi, na hasa kwa watu ambao hali zao zinaashiria kuwa ni watu waovu, hali zao zinaashiria sio katika watu wa iman, hali zao zinajieleza sio watu wa istiqama. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tahadhari ya yale yanayoweza yakatokea, yakaharibu mahusiano, yakaharibu amani, yakaharibu upendo na mapenzi baina yetu. Antusibu qauman bijahala, msije mkawaadhibu watu kwa sababu ya ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambaukiwa ni wenye kujuta. Ni mara ngapi ndugu yangu katika iman umeletewa habari ukazifanyia kazi, alafu baadaye ikakubainikia kwamba haikuwa sawa sawa. Lau kama ungelikuwa na taani, ukatulia, ukatafiti na kuchunguza, wala usingechukua maamuzi uliyachukua. Pengine umemchukia mtu, pengine umemsababishia madhara, pengine umemsababishia hasara, pengine umetengeneza uadui, jambo ambalo kulitengeneza baada ya kuharibu linakuchukulia gharama kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhana, jiepusheni na tabia ya wingi wa dhana, kuwadhania watu dhana zilizokuwa mbaya. Inna ba'dha dhanni ithmu, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Na wallahi ndugu zangu katika imani, mara nyingi dhana tunazokuwa tunadhaniana baina yetu zinakuwa ni dhana ambazo fi ghairi mahali, sio mahala pake. Unakuja kupambanukiwa kabisa, ulimdhania vibaya ndugu yako, pengine ulimwekea dhana zilizokuwa ni hatari, lakini nakuja kukupambanukia wala hayuko hivyo. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala baadhi yenu wasiwatete wengine. Ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, an yaakula lahma akhihi maitan, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake akiwa ni mayit? Kalla, hakuna anayependa. Allah sema fakarihtumu, kama vile mnavyochukia jambo hili, basi na haya myachukie. Mambo haya ni katika mambo ambayo ni mubiqat, ni madhambi yenye kuangamiza. Allah ameyafananisha kwa ubaya wake ni kama mtu kula nyama ya ndugu yake akiwa ni mayit. Hadhihi adabu rabbaniya, hizi ni adabu Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza. Lau kama tutazizingatia na tukaizingatia Qur'ani, tutaishi kwa amani, tutaishi kwa upendo na maisha yatakuwa ni mazuri.